Huu ni unabii wa mambo yatakayokuwepo 2025. Kwa hiyo napokuambia vitu vya namna hii ni kwa lengo la uendelee kuviombea, na lakini ni kwa lengo la uhakikishe wewe mwenyewe unakuwa mmojawapo wa kuhakikisha unakaa upande wa Mungu kutimiza mission ya Mungu. Lakini tutaona pia kwenye ulimwengu wa siasa ndani ya mwaka 2025 tutaona usaliti mkubwa sana kwenye vyama vya siasa. Vyama vya siasa patakuwepo usaliti. Huu usaliti watu wataweza kusema tu ni kwa sababu ya kampeni za kawaida, lakini kuna nguvu ambayo itakuwa inasababisha vyama vikubwa kupasuka, vyama vikubwa kutokuelewana, itakuwa ndani ya 2025. Tunahitaji pia kuiombea CCM sana kuliko ambavyo tuliwahi kushuhudia nyakati za nyuma, kuliko nyakati ambazo tuliwahi kushuhudia za nyuma. Tunahitaji kuwaombea watumishi wa Mungu sana, kwa sababu kati ya eneo ambalo litaguswa kwa ukubwa ni huduma, ni kanisa. Kanisa litatikisika katika mwaka 2025.
Basi ukishaona Mungu kafanya mkono wa kushoto hivi, pita kule, ni motoni. Na ndugu zangu, mimi napenda kwenda mbinguni. Kwa kama kuna kitu kinaweza kikazuia safari yangu ya kwenda mbinguni, nitahakikisha ya kwamba ninaondoa kikwazo hicho. Hilo moja la mambo ya serikali. Na conclusion yangu ni kwamba ni kama vile nyumba ni kama haina mwenyewe hivi. Tukatoka hapo. Lakini ukiwa huko nje, mimi ni Mtanzania, natazama mambo ya nyumbani kule, natazama mambo ya nyumbani kule, natazama mambo ya nyumbani kule. Kuna mambo si mazuri, kuna mambo si mazuri. Lakini kasemaje, mwaka wa kwanza, kwa sababu pole pole, sikiliza, wewe Mtanzania ndio, najiambia mwenyewe, wewe Mtanzania ndio, shika, funga mdomo wako. Umepewa kazi ya ubalozi, umezalisha matokeo bado? Nasema bado. Sasa fanya matokeo. Kwa mwaka wa kwanza naangalia nyumbani, naona kuna mtihani, mitihani ipo, lakini siwezi kuchangia wala kusema. Kwa nini? Kwa sababu kuna matokeo sijazalisha hapo. Mwaka wa pili huku matokeo na kule nyumbani unaona vitu. Mwaka wa tatu Nikasema bwana, sikiliza. Sasa mwaka wa tatu, mwaka huu tunafuatilia hivi na nini na nini na nini, na hii nazungumza kwa Chama cha Mapinduzi. Haya jumla jumla haya ya serikali haya, kwa sababu yana masharti yake ya kisheria. Kwa Chama cha Mapinduzi mambo yanakwenda, unaangalia wakati mwingine, mbona huyu kiongozi anafanya mavitu mabaya, mbona hamumkemei? CCM hawana mambo ya sheria, wale kule kuna mambo ya uhalali. Hawa bwana vipi? Saa zingine nimesema na makatibu wakuu, bwana hapo kuna shida, tusaidieni. Unaona bado mtihani. Mtihani kabisa. Mtihani. Natoka hapo. Sasa Januari imefika, Februari mkutano mkuu. Mkutano mkuu wa kujaza nafasi ya makamu wa mwenyekiti. Pale nimekaa pale tunafuatilia kutoka huko nje, na mimi nawaambia watumishi CCM ndio ina ilani. Kwa leo hii kuna mkutano mkuu, mfuatilie mjue kuna maelekezo kule. Pale naona inaibuka hoja, na hapa nasema kwa unyenyekevu mkubwa, mimi kwa umri ni mdogo sana, ila kwa dhamana kwenye vyeo vya CCM nimefika mpaka kule kwenye kile kikao cha juu, nimeshamaliza. Kwa hiyo hakunaga juu ya mimi nilipofika, na namshukuru Mungu sana kwa kitu hicho. Na kwa maana ya utendaji, kama ni kina, nimekwenda mbali sana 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 sana. Nikasema hii vipi? Nikasema yule anatoa hoja bwana, kama vipi tumalize yote hapa hapa. Halafu pale meza kuu nikaona kama inaenda ikaenda ikaenda, akachukua mzee wetu Kikwete, Kikwete akatoa pendekezo, ikaenda ikaenda ikamalizika. Nikasema no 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 no, hiyo sio sawa, sio sawa. Nikawatafuta watu nyumbani, kama nyinyi vipi, hiyo sio sawa. Mna CCM Msingi wake sio katiba tu, ni desturi ndio ina define uimara, umadhubuti wa chama chetu na kushinda. Desturi na nyingine hazijaandikwa. Nikasema mnawezaje kuja mnanajisi kikao hiki cha mkutano mkuu? Kwa nini? Kwa nini mnanajisi mkutano mkuu? No, mkutano mkuu hauchakati, haukamilishi mchakato. Mkutano mkuu ni kitu nobo, kinaletewa kitu kilichokamilika, kinabariki. Nikasema mbona mna mislead viongozi wetu? Mchakato wa uchaguzi unafahamika, tunatangaza ratiba. Tukitangaza ratiba, tunataka watu waombe, waje kuomba fomu za kuteuliwa. Kuomba ni unyenyekevu, kwa sababu uongozi sio mali ya baba yako. Unakuja kuomba kwa unyenyekevu na tunakutizama. Amekuja kwa mbwembwe, amekuja kwa unyenyekevu, tunatia tiki, tunatia tiki. Unachukua fomu. Kama ni urais, ukishachukua fomu tunasema zunguka nchi nzima ukatuletee wana CCM ambao wanasema mimi namfahamu huyu anastahili kwa hiyo dhamana. Wadhamini bara na Zanzibar, kwenye ratiba iko. Na hii lugha ya kusema mgombea ni mmoja ni makosa, sio kipindi hiki. Hata kipindi cha Magufuli kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanasema mgombea ni mmoja, sio kweli. Na kwenye kauli rasmi ambayo mimi wakati ule niliitoa kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM, kwa sababu mimi nilikuwa nazungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM, tulisema tunafungua kwa watu wote, hakuna fomu moja, wote. Halafu wanachukua fomu wanakwenda, lazima fomu zichukuliwe, lazima fomu zirudishwe na za wadhamini. Unyenyekevu msingi wa chama chetu. Fomu zinarudishwa, fomu zikirudishwa, tunaanza vikao, tunakujadili, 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 tunakwenda secretariat, inakwenda kamati ya maadili, maadili taifa, kamati kuu. Kamati kuu ukifika unajadiliwa, unatolewa nje. Mwaka 2020 wajumbe wa kamati kuu waliokuwepo ni mashuhuda Dodoma pale Jakaya Kikwete Convention, tulimtoa Magufuli ukumbini, makamu wawili wakasimamia kikao, mzee Mangula na mzee Sheni. Nilimwona Magufuli anasimama, maana Magufuli sijui alikuwa kidogo yani hivi, na hii ya kuwa hivi, Magufuli aliinuka kwa upole akatoka nje. Desturi. Na baadaye tukaenda kwenye halmashauri kuu na tukaweza kwenye mkutano mkuu. Hakuna ule mchakato wa ni kama mchakato mtakatifu, hautakiwi kuwa na wa. Ukiingiza wa unatia doa wagombea wetu. Hilo moja nilivyoona limekwenda ndivyo sivyo, mi nilishindwa hata kuwapongeza. Mi sikuwapongeza, sijawapongeza mpaka leo, mpaka leo sijawapongeza. Unapongeza vipi kitu kisicho halali? Halafu mbingu mi naiona vipi? Kwa mfano hiyo mbingu naiona vipi? Naitaka, naiona vipi hiyo mbingu? Okay, tukaenda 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 tukaenda. Nachotaka kusema hapa la ziada, kwenye Chama cha Mapinduzi kuna desturi haijaandikwa, ila haijawahi kuvunjwa. Na hapa nitawasema wale wanakuaga wenye viti wa kamati za maadili wanajua hili gumu kidogo, lakini unajua wakati mwingine inatakiwa tubomoe ili tujenge. Mimi Mkristu, kuna mstari mmoja unasema wakati mwingine nataka tubomoe ili tujenge. Ehe. Sasa Huu mchakato wa kupata wagombea kwa kweli tumeukosea. Nimeongea na mzee mmoja, ndugu yangu na rafiki yangu, nikamweleza, akasema pale bwana tulichemka. Tulichemka. Lakini sasa tunatokaje? Nikasema kwanza kukiri mmechemka, kukiri tatizo ni sehemu ya suluhu. Sasa nendeni mkarekebishe. Nendeni mkarekebishe. Nendeni mkarekebishe. Mkipatie heshima chama chetu. Haitoshi. Hiyo desturi ambayo haijavunjwa. Unajua,